Usiwe kawaida kawaida. Sasa umefanywa kuwa moto, halafu hawaoni moto, si wanaona ni moto ambao uliwako umezimika. Usiwe kama moto uliowako uliozimika. Wewe Mungu amekufanya uwe moto, sio leo wala kesho, ni siku zote. Hey, anasema wafanye malaika zake wawe kama pepo, halafu wafanye watu wake kuwa kama miali ya moto. Wana miali ya moto. Sema nina miali ya moto. Sema tena nina miali ya moto. Sasa una miali ya moto inakuwaje huko hivi? Unaitumia wapi hiyo miali ya moto? Tumia panapopaswa kutumia. Na unapotembea usionekane kama ni wa kawaida. Utembea hapo kila mahali moto ufanye pa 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 pa. Yaani unalinda, umezungushiwa moto. Hawa msome vitabu. Maandiko yanasemaje katika Zekaria? Anasema hivi, Mungu anasema, anamwambia Yoshua, nitakufanyia ukuta wa moto kukuzunguka wewe. Halafu kwenye Zaburi anasema huwafanya malaika zake kuwa kama pepo na watu wake kuwa miali ya moto. Unaamka asubuhi unaenda kwenye kazi zako, unaanza kuonewa na watu wana majini, wanakuonea wale wenye wamevaa ilizi. Wewe ni wa kuonewa na wenye ilizi. Wewe ni wa kuonewa na wenye mapepo na uchawi. Wewe ni wa kuonewa na yule aliyewekewa dawa na mganga. Ha? Hebu changamsha jirani yako, mwambie wewe usiwe mjinga, uwe na akili. Wewe una moto ndani yako. Hey. Ukikaa mahali unaona hapa hapaeleweki, na uzuri Mungu alivyo mzuri. Ukikaa mahali kama kuna mtu mchawi, unasikia taarifa zinaanza kukufikia mwilini kwamba kuna mtu ambaye amekaa hapa sio sahihi. Pale pale tu unatema moto. Saa hii unatema moto, unaweza kuona yule anahangaika anafanya fanya hivi. Ndio ongeza moto saa hii anapofanya fanya hivi, mwambie ujinyoshe vizuri na ufie huko. Sasa anakugusaje wewe uliye mtakatifu? Maana malengo ya mchawi ukikuta ishara zimeanza kukutana, ni malengo anataka kuzofisha ulicho nacho. Sasa nawe usikubali akuzofishe. Aliyeshonewa ilizi na mganga akuzofishe. Aliyechinjiwa kafara ya kuku akuzofishe. Utakuwa mtu kweli uliokoka? Si utakuwa kama sio mtu. Nataka ukiwa umeokoka safarini, safari ya kutembea mahali popote, huku ukitambua kwamba yeye Bwana ni mwangaza wako. Kuanzia watoto wako wakiwa shuleni, asiwe kwa kusema eti anachukua akili zake alafu anamwekea madudu. Anatakiwa mtoto wako akiwa kule shuleni ndio yeye ashikilie kule juu, ashikilie kule juu. Asiwe kwa kumshusha, ashikilie juu, kwa sababu kule juu ndio Bwana amesema watakuwa juu tu, hawatakuwa chini. Kwa hiyo asiwe kwa kumshusha chini.